Taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button kisha alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Yo Fave? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kwenye kijio chetu pendwa cha Yo Fave, tunabonga story mbili tatu na masuala mbalimbali ambayo amekuwa gumzo sana kwenye social networks and everywhere. Lakini kitu kikubwa sana kwenye mitandao sasa hizi ni kuhusiana na Paula wa Kajala pamoja na Sonia mtoto wa Mona Lisa. Kumbuka kuna maneno mengi sana ambayo amekuwa akiibuka na wengi wamekuwa wakimshambulia mtoto wa Kajala bila kujua ukweli ni upi na kipi ni kipi kuhusiana na mtoto wa Kajala, lakini kila watu wamekuwa wakimshambulia kutokana tu na matokeo ya mtoto wa Mona Lisa, na maanisha Sonia. Baada ya Mona Lisa kumshukuru Mungu ama kuposti kuwa amefurahi baada ya mwanaye Sonia kupata division 1, afu akawa amepiga mathematics, amepiga A ambayo imesimama kweli kweli, ndipo ambapo watu wakaanza kumshambulia mtoto wa Kajala. Though Kajala yeye hakuweka kwenye mtandao matokeo ya mwanaye wala hakufunguka kitu chochote kuhusiana na mwanaye, ikapelekea mpaka watu mbalimbali wakaanza kuongelea hilo swala la Paula kuhusiana na matokeo yake na mambo kemkem. Akaanza Mange Kimambi kamuongelea sana Paula na amesema kwamba kufeli sio kufeli maisha, yako mambo mengi sana ya kufanya kwenye maisha, lakini Mange Kimambi naye alikuwa hafahamu matokeo halisi ya Paula, though amekuwa akitoa ushauri na kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakimdis ama wakimvunja moyo mtoto Paula ambaye ni mtoto wa Kajala pamoja na P-Funk ambaye ni producer bora kabisa duniani, naweza nikasema, kwa sababu anastahili heshima ya Bongo Flava na Bongo Flava yetu sasa hivi ishafika mbali sana. Hem, tuachane na hayo maswala. Lakini baada ya Mange Kimambi kuendelea kumtetea sana na kumuongelea Paula, kwa upande mwingine nikamwona Faidha Ari naye akaja kutoa mambo yake, akaongea kuhusiana na masomo, kufeli shule sio kufeli maisha, mpaka ikafika kwa watu wazito kabisa, na maanisha Eric Shigongo ambaye naye alifunguka mambo kemkem, naye aliongea maneno yake na kuwashauri watu waache hayo maswala na kumtia moyo Paula. Though hakuna ambaye anafahamu matokeo ya binti huyu wala mama yake hajaweka wazi kuhusiana na hicho kitu, kuhusiana na matokeo. Wameongea watu wengi sana, kila mmoja ameongea vile ambavyo anahisi ni sahihi ama anajisikia kuhusiana na masuala ya Paula, mpaka ikafika kwa Steve Nyerere ambaye naye akasema mambo wanamtwisha mtoto, namaanisha mtoto Paula, ni mazito tofauti na alivyo, wanampa mzigo mzito kama anaopewa Haji Manara, ukizingatia Haji Manara ni mtu mzima na ashapitia vigingi vingi. Sasa kumpa maneno mengi mtoto kama Paula inaweza kampelekea mambo mengi mengi, hata kumpelekea akaumia. Unajua watoto wadogo huwa wanajidhuru sometimes, so inamchanganya kisaikolojia. Mambo mengi yakawa yametokea, watu wanamsema sana mtoto Paula, kila mmoja ameongea kile kitu ambacho anafikiria kuhusiana na Paula, ingawa mama yake hajawahi kuyaweka matokeo yake hadharani. Hakuna ambaye anafahamu uhalisia wa matokeo ya Paula na hakuna ambaye amewahi kuyaona matokeo ya Paula. Ni kutokana na mama yake kutokuyaweka mitandaoni, bali siri anaifahamu yeye pamoja na familia yake na shule ndio wanafahamu kuwa Paula amepata division ngapi ya ngapi. Though shule ambayo ametoka Paula hakuna aliyepata division 0, ndio kitu ambacho kifahamike. Paula yuko kwenye listi ya watu ambao wamefaulu kama ulikuwa haufahamu. Paula na inasemekana kuwa ni moja ya mabinti ambao wamefanya vizuri kabisa na ana A yake language. Though watu ambao hawafahamu alichofeli ni mathematics tu, lakini ana division yake 1 nzuri kabisa kwa wale ambao hamfahamu kuwa Paula ni mtoto aliyefaulu vizuri, na mwache kufananisha vitu ambavyo hamna uhakika, kwa sababu mmemfananisha Paula na Sonia ambao hata hawajasoma shule moja. Ukute tafakati walizokuwa wanasoma, anamaanisha kozi ambazo walikuwa wanasoma hizo kuanzia form 3 na form 4 ni vitu viwili tofauti. Kama unafahamu form 3 na form 4 kuna michepuo ya arts, kuna business, kuna science. Ukute alikuwa anasoma kitu kingine kabisa. Lakini anyways, kwa wale ambao mmekuwa mkimshambulia mtoto huyu, kuna kitu ambacho natakiwa niwashauri. Alitoa Steve Nyerere. Steve Nyerere akasema maneno ambayo mnamsema mtoto mdogo kama yule ni maneno ambayo mfikirie nyewe wenyewe kwenye maisha yenu. Ni wote ambao mnamshambulia Paula mlifaulu darasa lenu ama mlimaliza vizuri form 4 yenu, na ni wote ambao mlimaliza form 4 au mmeamua tu kumshambulia Paula bila kujua ni kipi ambacho mnakifanya. Pia Mange Kimambi naye akaongea akasema kwamba kumshambulia Paula ni kumuonea sana mtoto mdogo, kwa sababu ni binti ambaye hata umri wake wenyewe haulileti na maneno makali ambayo mnamwambia.
Ana miaka 17 kama sikosei, ni miaka 17 tu ambayo anayo mtoto mdogo kama yule, hajatimiza umri wa mtu mzima. Kwa hiyo wanavyomshambulia bado ni mtoto ambaye anategemea kwa mama yake, mambo mengi anajifunza kutoka kwa familia yake, hasa wanadamu ama watu ambao tutakuwa tunamshambulia mtoto mdogo ni kitu ambacho tunamuathiri kisaikolojia, ni kitu ambacho sio chema kabisa. Of course, baada ya Mange Kimambi na wengine kutoa ushauri mzuri ambao niliuona tena ni kutoka kwa Eric Shigongo ambaye alishauri vyema kabisa kuhusiana na Paula na akasema kufeli shule sio kufeli maisha. Though elimu ni ya muhimu sana na elimu ni kitu cha msingi sana kwa sababu kitakufungulia njia hata pale ambapo ulikuwa hauna uwezo wa kupenetrate, lazima elimu itakufanyia namna. So shule ni ya msingi, though hakuna kufanikiwa kupo tu anywhere, lakini shule ni kitu cha msingi sana. Hiyo tufahamu kuwa Paula wa Kajala hakufeli kama ambavyo watu wanadhani, wala Paula wa Kajala sio mtoto aliyefeli, wala sio mtoto ambaye wanadai kuwa mpata division 0. Ni mtoto mwenye akili vyema kabisa. Cha msingi usisahau kusubscribe na kuwaambia wenzio waache kumdisi ama kumsema mtoto vibaya au mtoto mwingine wowote yule. Tuheshimu watoto kama walivyo na tuheshimu familia zao namna ambavyo zilivyo. Imagine ungekuwa wewe unafanyiwa kitu kama hicho, watu wanakuspread kwenye mitandao, wanakuongelea vibaya, inauma, inauma ise. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. I go by the name JD.